Wa vipindi vyetu vya unajimu wa nyota ambavyo vinajiri kila Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na ukitaka kuingia katika chaneli yetu ya YouTube basi andika Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota, utakuwa utapata vipindi vyetu ambavyo vinajiri vya kuhusu unajimu wa nyota na elimu mbalimbali utajifunza. Na vile vile ukiwa na matatizo mbalimbali yanayohusu nyota utafika ofisini kwetu. Tutakutajia sehemu ambazo tunapatikana. Kama kawaida ya vipindi vyetu mafunzo ya unajimu wa nyota, tunaendelea na vipindi vyetu. Unaambiwa huu ni muingiliano bora wa nyota. Kichwa cha habari cha mada kinasema huu ndio muingiliano bora wa kinyota. Tumezungumzia mambo mengi yanayohusu kuendana, kutoendana. Basi siku ya leo tunataka tuzungumzie muingiliano mzuri wa kinyota. Na kama wewe basi herufi yako ni A, unaendana na S, unaendana na G, unaendana na K, unaendana na W na C na O kama wewe herufi yako ni A. Na kama wewe jina lako la mwanzo herufi ni M, unaendana na S, unaendana na G, K, W, C na O. Na kama wewe pia herufi yako ni Y, unaendana na G, unaendana na S, unaendana na K, unaendana na W, unaendana na C, unaendana na O. Na kama wewe herufi yako ni E, unaendana na G, S, K, W, C na O. Na kama wewe herufi yako ni Q, unaendana na G, S, K, W, C na O. Na kama wewe herufi yako ni I, unaendana na G, S, K, W, C na O. Na vile vile kama wewe herufi yako ni U, unaendana na G, S, K, W, C na O. Kwa hiyo kwa wale ambao hawafahamu mwendelezo huu ni kwamba hii mada tuliyoiongelea siku ya leo tumeongelea pande mbili ambazo zinashikamana au zinaendana. Ni watu wa mashariki na magharibi, na hizi ndizo nguvu ambazo zinaendana, ambazo unaweza kufanya kitu chochote mambo yako yakaenda, na ndio maana tumesema kwamba huu ni muingiliano bora wa kinyota. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hawawezi kuelewa kwamba wanaweza wakaingiliana na nyota gani, huu ni wakati wao wa kutega sikio na kuweza kupata mwendelezo huu. Unaweza kufanya biashara na mtu wa namna hii, unaweza ukafunga ndoa na mtu wa namna hii, na unaweza ukamshirikisha katika mambo yako yoyote yale ya kimaisha. Na vile vile kwa wale ambao bado hawanahitaji wachumba, ndio wakati wao mzuri mwafaka wa kuweza kuangalia mchumba ambaye anaendana naye kinyota. Kama tulivyokwisha kusema, usikurupuke kuanzisha mahusiano au kufunga ndoa na mtu ambaye huendani naye kinyota, ili kukwepa matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza katika maisha yenu ya kinyota au pamoja wenu. Na wale ambao tayari wameshafunga ndoa au wameingia kwenye ndoa, wanaweza kuunganisha nyota zao wakishagundua kwamba waliingia katika makundi ambayo sio. Kama nilivyokwisha kusema, kundi la moto linaenda na kundi la magharibi, na kundi la moto linaenda na upepo, na upepo uko magharibi na moto uko mashariki. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Kwa matatizo mbalimbali ya kinyota, mivuto ya biashara, mafusho hivi sasa yanapatikana kwa wingi sana katika ofisi yetu kwa wale ambao wanahitaji mafusho ya mapenzi, mafusho ya kujifusha na mafusho ya aina mbalimbali yako yanapatikana katika ofisi yetu. Mtakaribia kuweza kupata huduma hizi, na wale walioko mikoani ambao wanahofia labda wanaweza wakauziwa mafusho ambayo sio, wanaweza wakatupigia simu na kuweza kupata jinsi ya kufikisha au kuwafikishia mafusho yao kwa anwani zao. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu.